Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza, karibuni katika ofisi za Shekhe wa Mkoa, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tumeona ni vizuri kabla ya siku 10 za ujio wa mwezi wa Ramadhani au 9 tukutane nanyi kwa maana ya kuwaandaa Waislamu na kuuandaa umma katika mkoa wetu wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunayo furaha kubwa na shukurani nyingi kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukurubia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sababu za kukutana leo hapa si zingine bali ni kuja kuzungumza juu ya ujio wa mwezi wa Ramadhani. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kuwaomba Waislamu, hakuna jambo kubwa kama kujiandaa na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mara chungu nzima kwamba Mwenyezi Mungu, huku akiomba Mwenyezi Mungu tubarikie katika mwezi wa Shaaban na utujalie kuufikia mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi ni vizuri kwa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza kufanya maandalizi ya kutosha. Maandalizi ya kutosha nikiwa na maana kujiandaa kwa kufanya ibada, sio kujiandaa kwa kuwa na futari nyingi na daku nyingi. Hapana, tujiandae kwa kufanya ibada, kwa sababu mwezi tunauendea ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni waombe Waislamu kupitia misikiti yetu yote katika mkoa wa Mwanza, kupitia kata zetu zote katika mkoa wa Mwanza na wilaya zote 7, ni waombe Waislamu kufanya usafi wa mazingira. Ikiwezekana baadhi ya misikiti isafishwe, wale ambao wana uwezo wa kutosha waipake rangi misikiti hiyo, lakini kuhakikisha hata majumba ya Waislamu, yani hata watu waweze kujua au wakiuliza wajue nini kinatokea, waambiwe mwezi wa Ramadhani unakuja. Hii ndio sha'ruddin. Tunachotaka ni kwamba ifahamike kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, mwezi ambao ndani yake una msamaha wa Mwenyezi Mungu, mwezi ambao ndani yake tunakwenda kutubia, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata msamaha wake ili tuweze kuingia katika pepo yake. Kwa hiyo niwaombe sana Waislamu katika nukta hiyo kujiandaa na mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada, kujiandaa katika malezi, kujiandaa katika tabia, kujiandaa katika kila mahala. Tujiandae kupokea mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza leo kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kuna jambo hili la utaratibu wa kuona mwezi. Ni jambo limekuwa linakawasumbua watu wengi kila mwaka na kila mara. Na jambo hili linastaajabisha kwa sababu Tanzania ni nchi kama zilivyo nchi zingine. Hakuna nchi duniani haina Supreme Council ya Waislamu, yani haina baraza kuu la Waislamu, iwe Saudia, iwe Marekani, iwe wapi, iwe Kongo, iwe Uganda, iwe Rwanda, kuna chombo kinachosimamia Waislamu na Uislamu katika nchi, na chombo hicho kwa hapa Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mwenye dhamana ya kutangaza mwezi, na waomba sana Waislamu katika mkoa wa Mwanza, mwenye dhamana ya kutangaza mwezi kwamba mwezi umeonekana au la ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, na kwa sasa tuliye naye ni Al-Allama An-Nihriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, na kwa sasa lazima uweke neno dokta kwa sababu ametunukiwa udokta juzi tu hapa. Kwa hiyo niwaombe sana Waislamu kupitia taasisi na misikiti, kumekuwa na tabia hata tukiwachanganya hata wasokuwa Waislamu kwamba inafika jioni mtu anapitisha gari anatangaza mwezi umeonekana. Hili sio jambo la sawa. Tunawachanganya watu. Kuna mtu anaamini mwezi mtukufu umeingia, wakati mwingine bado.
Sasa ni vizuri tukafata mamlaka, na mamlaka yetu ni Mufti wa Tanzania, kwenye ngazi ya mikoa mashekhe wa mikoa, kwenye ngazi ya wilaya mashekhe wa wilaya, kwenye ngazi ya kata mashekhe wa kata, na kwenye ngazi ya misikiti maimamu wa misikiti. Uislamu ni dini ina nidhamu yake. Uislamu ni dini ina nidhamu, ni vizuri tukafata nidhamu hiyo. Jambo la tatu ambalo ningeomba kuongea nanyi waandishi wa habari na mtusaidie kuufikishia umma, kuna jambo ambalo limekuwa na shida kidogo. Jambo hilo ni swala linaloitwa vunja jungu. Nataka niwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika hili naongea mpaka na wasiokuwa Waislamu, nikiwaomba, ibada ya Kiislamu haiwezi kutanguliwa na maasi. Kumekuwa na tabia watu wanaandaa madisko, watu wanaandaa, wanachangishana fedha sasa kwenda kwenye bichi mbalimbali, kwamba wanakwenda kuvunja jungu. Vunja jungu tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kufanya maasi makubwa ya mwisho, ili mwezi wa Ramadhani ukiingia tutayaacha na baada ya Ramadhani tutayaendeleza. Sasa hili jambo halikubaliki katika Uislamu. Na ningeomba hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu waheshimu ule Uislamu na nadharia yake. Si jambo la sawa nyie kuandaa disco, mnaandaa disco toto, mnaandaa hichi, mnaandaa party na kadhalika, eti mnakwenda kuvunja jungu. Yaani maana yake kama kuna uzinifu mkafanya uzinifu mkubwa wa kuagana. Hili si jambo la sawa. Kama ni pombe mkanywe sana huku mkiagana. Hili si jambo la sawa. Kwa wito wangu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni marufuku kutumia ujio wa Ramadhani kufanya sherehe zinazomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunawaomba, na wako watu wenye kumbi zao za starehe na kadhalika huandaa mambo haya, tunawaomba chonde chonde wasiandae, kwa sababu Ramadhani ni haki ya Waislamu. Yaani ile ibada ya Ramadhani ni haki ya Waislamu na Uislamu. Sasa msitumie Uislamu kuutangulizia maasi, kwa sababu ndani ya vunja jungu mahala popote tumeshuhudia yanayofanyika si mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya nne ambayo ningependa kuizungumzia mbele yenu waandishi na mtusaidie kuifikisha ni hali ya misikiti yetu. Kwa sasa tunaona misikiti imeendelea kutulia, kuna utulivu misikitini, kuna amani, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani huwa kuna watu sasa na wanaamua kuacha maasi kuja misikitini, na hapo ndio utasikia kuna msikiti fulani kuna vurugu. Ukifuatilia unaambiwa watu walikuwa wanadai mapato na matumizi. Mwaka mzima hamkuja kudai mapato na matumizi, mwaka mzima hamkuja kuswali. Na wasihi sana, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina kalenda yake ya mikutano mikuu, lina kalenda yake ya kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa waumini. Tuwaombe watu wote kwamba mwezi wa Ramadhani ukiingia, ni vizuri wawaachie waumini wafanye ibada kwa utulivu. Kama tuna yetu tuyafanye baada ya Ramadhani. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, ningetamani kuona utulivu mkubwa katika misikiti ndani ya mkoa wa Mwanza, kwa sababu tunapokuwa tumetulia tukawezesha kutoa fursa ya kufanyika ibada kisawa sawa, na tija yake, faida yake haiji kwa Uislamu tu na Waislamu, na tija yake inaenda mpaka kwenye nchi, amani inatamalaki. Kwa hiyo niwaombe sana utulivu uliopo sasa misikitini uendelee hata baada ya kumalizika Ramadhani, uendelee ndani ya Ramadhani na baada ya kumalizika Ramadhani. Na hapa nigusie jambo la tano ambalo ningependa kuongea nanyi leo, ni jambo kuhusu ibada inayofanyika ya kusaidia watu ndani ya Ramadhani. Ibada hiyo mara nyingi huwa ni iftari. Watu wanaalikana kufuturu pamoja, watu wanatoa iftari mbalimbali. Mimi ningeshauri na ningetoa rai, na ninajua sauti hii itafika mbali kwa sababu nyie mko hapa. Nayaomba mashirika, naziomba taasisi mbalimbali zinazofuturisha watu, badala ya kuandaa iftari kualika watu kuja kula, unaandaa iftari milioni 2, milioni 3. Unaonaje mngenunua chakula cha kutosha, ima sukari, ima unga, ima ngano, ima mchele, maharage na kadhalika, mkapeleka katika moja ya magereza zetu, mkapeleka vioni. Kuna watoto wetu wa Kiislamu wako kule wanafunga, pelekeni kule muwasaidie. Kuna vyuo, kuna mashule yana shida na dhiki hii. Tuombe sana mashirika, taasisi, kama ni hoja ya kutaka watu waone namna mlivyopeleka, tumieni vyombo vya habari, wataona. Na sisi hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumetoa nafasi, tumeunda kitengo maalum. Mashirika ama taasisi yoyote inayotaka kuenda kufuturisha, iwe magereza, iwe kwenye mashule, tunawakaribisha hapa BAKWATA, kwa sababu tumeweka utaratibu wa kuratibu na hatimaye kupeleka vile vitu. Utakuwa ni msaada mkubwa.
Hata katika jamii kuna watu wasiojiweza. Leo baadhi ya watu hutokea mwezi wa Ramadhani kuanza kupita kwenye maofisi kuomba futari. Lakini hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na baadhi ya watu wenye uwezo kuamua kuwaita watu saa 1 jioni kuja kuwafuturisha vyakula vilivyopikwa. Tunaonaje kwamba wito wangu matajiri, taasisi, mashirika, andaeni vitu, njooni hapa BAKWATA tuwaelekeze, tuwape mfumo na tuwape maelekezo kwamba wenye kustahiki ni wale. Ni furaha kubwa ukimpa mtu kilo 3 ya sukari, ukampa mchele kilo 10, hizi akatumia na familia yake, kuliko kumleta siku moja akafuturu pale, akala tambi, akala keki, jambo likawa limeisha. Lakini sanjari na hilo, hata wale ambao wanaona ni bora kufuturisha katika sura hiyo, kuwaita watu kufuturisha, naomba nitoe wito, ni vizuri wakaja Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kupewa mwongozo. Wakati mwingine iftari zinazoandaliwa huwa hazileti tija kiimani, kwa sababu mfano watu wanaalikwa kwenye iftari kwenye ukumbi fulani, wanafika pale, swala la kusali magharibi halizingatiwi, lakini wakati huo huo wanaalikwa watu waliofunga na wakati mwingine wasiofunga. Hawa waliofunga bado wanaswali magharibi, hawa ambao hawajafunga wametangulia kufuturu. Sasa tunaomba waje BAKWATA ili tuwape mwongozo na utaratibu mzuri. Lakini sanjari na hilo ni kuweka utaratibu sasa. Inawezekana wako watu 200 wanataka kufuturisha. Njooni BAKWATA tuwapangie ratiba, tuwape maelekezo kwamba tarehe hii utafuturisha wewe, tarehe hii futurisha wewe. Na wakati mwingine kutokea hata lawama, shekhe wa mkoa hakufika kwenye iftari yangu nilioandaa, au viongozi wa BAKWATA mkoa hawakufika. Kwa ufupi ni kwamba hamwezi tukaweka iftari mbili siku moja, wewe shehe wa mkoa na matumbo mangapi? Kwa hiyo tukifata utaratibu ambao tumeweka hapa BAKWATA tutakwenda vizuri. Ndugu waandishi wa habari, sipendi kuwachosha, lakini nilipenda pia nizungumzie swala zima la upandaji wa bei. Katika mwezi wa Ramadhani hutokea magimbi kupanda bei, mihogo kupanda bei, hutokea sukari kupanda bei, ngano kupanda bei. Nitumie nafasi hii kuwanasihi na kuwaomba wafanyabiashara wasitumie mgongo wa Ramadhani kuwadhiki wa Tanzania. Na labda niseme, wakati huo utapopandisha bei, kwa maana unataka kuwalalia Waislamu waliofunga, kumbuka sio Waislamu tu wenye kuhitajia mihogo na sukari na ngano, utakuwa umewadhili na watu wengine. Lakini tunamshukuru Mungu, mwaka huu tumeingia kwenye eneo la baraka sana. Kipindi hichi ambacho sisi tunaelekea kwenye Ramadhani, pia wako ndugu zetu wako kwenye Kwaresma, na wao hawastahiki kubanwa na kuumizwa kwa kiwango hicho. Japokuwa najua viongozi wao wana utaratibu wao wa kulisemea hili. Niwaombe sana. Najua kuna tatizo linaloendelea duniani leo, nayo ni vita ya Urusi na Ukraine, na tumepata kusikia hata viongozi wetu wametuambia kabisa kwa kuwa mafuta yanapanda na vitu vingi vikapanda, lakini bado iko nafasi kwa wafanyabiashara wakubwa, iko nafasi kwa taasisi na mashirika kuregeza baadhi ya mambo, kutoa namna au kutoa njia itakayowezesha gharama za vitu mbalimbali zipungue. Ikifikia mahala mchele ukawa 2500, ikafikia mahala sukari ikawa labda 5000, 6000, hali itakuwa ni mbaya ndugu zangu. Kwa nitumie nafasi hii kuwanasihi sana kutopandisha bidhaa kupanda juu, kwa sababu tunaona sisi BAKWATA katika mkoa wetu wa Mwanza tungetamani kuona tujitahidi kuziwia hizi bei zisiathiri watu wetu. Na mwisho ni waombe viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na ngazi ya misikiti, kuwaomba ndani ya kipindi hichi cha siku hizi zilizobakia kwenda Ramadhani, darasa mbalimbali zitolewe misikitini kwenye ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, kuwaandaa Waislamu juu ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwafundisha hukumu za saumu, shuruti za saumu, vinavyobatilisha saumu, sunna za saumu na kadhalika. Na tukiingia katika Ramadhani, ni waombe sana viongozi wangu, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, Mungu awalipe kheri kwa kazi wanayofanya, maimamu wa misikiti waendelee kutoa darasa za kujenga na kutuimarisha. Na mwisho kabisa ni wanasihi tu kwamba tuna mpango wa maendeleo wa kuhakikisha kila kata, kila wilaya katika mkoa wa Mwanza inajenga kituo cha afya. Tutumie vizuri fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kukaa na Waislamu katika maeneo yetu, kuwaeleza jambo hili ili hatimaye tutoke na mpango wa pamoja kuhakikisha vituo hivi vya afya vinajengwa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mungu atujalie tuifikie Fikie Ramadhani. Mungu atujalie tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya na siha. Mungu wagonjwa wetu awaponye ili na wao waingie Ramadhani wakiwa wenye furaha. Lakini Mungu atuwezeshe kuifunga Ramadhani mpaka kuikamilisha. Lakini tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe amani na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatangulia kumuomba Mwenyezi Mungu amuimarishe, amuhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mambo mema mazuri na mengi anayoyafanya toka amechukua mamlaka na sasa ametimiza mwaka mmoja. Basi Mwenyezi Mungu ambarikie na aendelee kumhifadhi. Haya ndiyo ambayo niliona leo yana maana sana kuyaeleza mapema, kuwaandaa Waislamu juu ya swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani na ujio wake na nini tufanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.